Mwili wa Ruben Kasala mwenye umri wa miaka 73 umekutwa umefukuliwa na kutolewa sehemu zake za siri na watu wasiojulikana, huku mwenyekiti wa serikali za mtaa wa eneo hilo Carlos Joakim akithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba yeye alipata taarifa kutokea kwa wanafamilia.
Tulichukua wananchi waliokuwa wachache wakaingia kutoa kufukua ile sanduku kuangalia, tukalikagua, akasema tukague mwili kama upo salama au na baadhi ya viungo vimeondolewa. Kwa hiyo tulianza na ulimi, macho, mikono, miguu, tulipewa sehemu za asili ndio tulikuta zimekatwa. Baada ya kukuta hivyo, sehemu zingine zikawa salama, basi mkuu wa upelelezi akaruhusu tuzike tena mara ya pili.
Mwili wa Ruben Kasala umezikwa tena kwa mara ya pili, huku ndugu jamaa na marafiki wakiliomba jeshi la polisi hapa mkoani Katavi kufanya uchunguzi wa haraka ili kubaini watu waliofanya kitendo hicho. Mwanaidi Waziri, AzamNews, Katavi.
Azam TV, burudani kwa wote.